Ukweli ni kwamba kila mtu ana udhaifu. Hata wale wanaojionyesha wenye nguvu zaidi wana maski ya siri inayoficha sehemu dhaifu ndani yao. Robert Greene kwenye kitabu cha The 48 Laws of Power anaita hii sheria ya 33. Anasema, "Discover each man's thumbscrew." Gundua sehemu dhaifu ya kila mtu. Lakini je, kugundua udhaifu wa mtu ni silaha au ni mtego wa kujichoma wewe mwenyewe? Hebu tuingie ndani. Kaa mkao wa kula, kwa sababu funzo hili linaweza kukufungua macho kwenye mchezo wa nguvu na mahusiano ya kibinadamu. Robert Greene anaendelea kwa kusema, "Everyone has a weakness, a gap in the castle wall. That weakness is usually an insecurity, an uncontrollable emotion or need. It can also be a small secret pleasure. Once found, it is a thumbscrew you can turn to your advantage." Tafsiri yake, kila mtu ana udhaifu, pengo kwenye ngome yao. Udhaifu huu unaweza kuwa hofu, tamaa au hisia zisizoweza kudhibitiwa. Ukishaigundua, unayo leverage ya kumgeuza mtu huyo. Ukiweza kugundua thumbscrew hii ya mtu, unapata ufunguo wa akili na roho yake. Robert Greene anatupa mifano halisi ya kihistoria inayotufundisha kwa kina. Hebu tusikilize. Kisa cha Cesare Borgia na udhaifu wa wapinzani wake. Cesare Borgia alikuwa mtoto wa Papa Alexander VI na jina lake lilitikisa Italia ya karne ya 15. Alijulikana kwa ujanja, ukatili na uwezo wa kisiasa wa hali ya juu. Moja ya mbinu zake kubwa ilikuwa kugundua udhaifu wa kila mtu aliyekuwa mpinzani wake au mshirika. Alijua kila mtu ana thumbscrew, kitu kimoja cha siri kinachoweza kumvuta, kumvunjilia moyo au kumdhibiti. Wapinzani wake wakuu katika Italia walikuwa viongozi wa mjini na wanajeshi waliotaka heshima na mali. Udhaifu wao ulikuwa tamaa ya pesa na heshima. Cesare hakupoteza muda kupigana nao moja kwa moja kila mara. Badala yake, aliwapa vyeo vidogo, zawadi na kuonyesha kana kwamba anawaheshima. Walijisikia wamepewa nafasi, wakaanza kumtii, lakini kwa siri alikuwa amewafanya wategemee rehema yake. Matokeo, kwa kuwapa kile walichotamani zaidi, fedha na heshima, aliwavua silaha kiakili na kisiasa. Wapinzani waliogeuka kuwa watiifu bila hata kugundua. Udhaifu wao uligeuka kuwa silaha yake kubwa ya kuwatawala. Funzo kutoka kwa Cesare Borgia: kila mtu ana kitu kinachomfanya awe dhaifu: tamaa, woga au ndoto fulani. Ukiweza kukigundua, unaweza kumdhibiti au kumjenga. Choice ni yako. Katika maisha yetu ya kila siku, nataka nikupe mwonyesho hapa, mfano kama tu katika biashara zetu za kila siku. Steve Jobs alijua udhaifu wa Sony ulikuwa hofu ya kupoteza nafasi kwenye soko la muziki. Jobs akatumia udhaifu huo kuzindua iTunes na iPod, bidhaa zilizobadilisha muziki milele. Sony walibaki nyuma kwa sababu Jobs alicheza kwenye hofu yao. Mfano mwingine katika siasa. Donald Trump mara nyingi aliwatafuta maadui zake kwa udhaifu wa hisia, hasira au kiburi. Akiligusa hilo, aliwachokoza na kuwadhibiti kwenye mijadala ya kisiasa. Jinsi ya kutumia sheria hii. Moja, chunguza kwa makini. Sikiliza zaidi kuliko kuongea. Watu hujifichua bila kujua. Mbili, tambua udhaifu mkubwa. Hii inaweza kuwa kitu wanachokikimbia, wanachokitaka moa au siri kubwa. Mbili, usitumie moja kwa moja. Cheza kwa busara. Usimwonyeshe kwamba unajua. Geuza udhaifu kuwa chombo. Mfano, kama mtu anatamani sana sifa, mpe sifa kidogo, atakufuata. Tano, jilinde wewe mwenyewe. Kama unavyogundua udhaifu wa wengine, kumbuka na wewe una udhaifu. Linda siri zako. Lakini Greene anayeonya, Ukigusa udhaifu wa mtu vibaya, unaweza kuamsha chuki ya kudumu. Ukiitumia bila hekima, unaweza onekana mkatili na kukosa imani ya wengine. Tofauti ni hii: tumia ufahamu huu kujenga au kulinda, si kuharibu hiyo yao. Kumbuka, everyone has a thumbscrew. Find it and you hold the power. Kila mtu ana sehemu dhaifu. Ukiigundua, unamiliki nguvu zake. Funzo kutoka Fikra Chanya: hekima ya kweli si nguvu za misuli, bali ni kujua sehemu ndogo inayomfanya kila mtu avunjike. Ukiigundua, unaweza kumdhibiti au kumjenga. Choice ni yako.